Rais Dr. Shein ameyasema hayo katika mahojiano na waandishi wa habari mara tu baada ya kuhakiki taarifa zake kwenye daftari la kudumu la wapiga kura katika kituo cha kupiga kura cha skuli ya msingi Bungi, wilaya ya Kati, mkoa wa Kusini Unguja.
Ali Muhammad Shein. Ali Muhammad Shein.
Rais Dr. Shein, ambaye pia amefuatana na Mama Mwanamwema Shein katika zoezi hilo, amesema kuwa kitambulisho cha Mzanzibari mkazi kina umuhimu mkubwa kwa wananchi wa Zanzibar kutokana na kusaidia katika shughuli mbalimbali na si tu kutumia kwa uchaguzi.
Kwanza niwaambie wananchi wawe wastahimilivu, watulie, wasiwe na wasiwasi. Kazi yote ina changamoto, na hasa kazi inayohusu watu wengi sana, na wao wanafanya kazi kwa wachache, lakini na utaalamu nao unapokuwa haujazoeleka sana. Kwa hivyo lazima zitokee changamoto. Nataka kuambia wale ambao hawajapata vitambulisho wasiwe na wasiwasi, kwa sababu kitambulisho cha Mzanzibari mkazi ni haki ya kila mwananchi. Hukitumii kwa uchaguzi tu, natumia mambo mengine vile vile nchini. Kwa hivyo wastahimili, wanahusika watafanya utaratibu, wote watapata vitambulisho vyao, mradi amekamilisha sifa na taratibu zilizowekwa, wasikiuke sheria basi. Sisi kwanza serikali tumejiandaa kuendesha uchaguzi kama kawaida, uchaguzi wa huru na haki, na kila mwenye haki ya kuandikisha kupiga kura apige kura yake kwa wakati mzuri. Nataka niwahakikishe wananchi wote uchaguzi utakuwa huru na haki, hautakuwa na zogo wala dhoruba wala ghasia zozote, na wale ambao wana nia kuharibu uchaguzi kwa njia yoyote ile, serikali itawadhibiti.
Rais Dr. Shein akawataka wananchi wasiwe na wasiwasi kwa Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar.
Tume ya Uchaguzi imekuwepo tangu uchaguzi umeanzishwa Zanzibar, uchaguzi wa vyama vingi wa huru na haki. Na hii iliyopo sasa ni tume huru kama tume zote nyingine zilizopita. Zinaendeshwa kwa katiba Zanzibar, inaendeshwa kwa sheria ya uchaguzi vile vile. Kwa hivyo mambo ndio yale yale, wanabadilika watu kuongoza tume, lakini taratibu na sheria ndio zile zile. Na mimi naamini ndani ya nafsi yangu, tangu nimeingia kipindi cha mwaka 2010, tume hii imefanya kazi vizuri sana, na naamini hii itafanya kazi vizuri sana. Hawa waliochaguliwa wamechaguliwa kwa uwezo wao, kwa kuzingatia katiba ya sheria ya uchaguzi wa Zanzibar na katiba ya Zanzibar ndio inaelekeza namna gani nichague tume, nani atakayechaguliwa na kwa utaratibu upi. Ndivyo tulivyofanya. Kwa naiamini kama nilivyojiamini mwenyewe na nilivyoliamini jina langu na nafsi yangu. Watafanya vizuri na wananchi watulie na wataona mambo yanakwenda vizuri. Hakuna hofu.
Aidha, Rais Dr. Shein ameeleza serikali ni ya watu wote.
Serikali si mtu mmoja. Serikali ni wananchi wote. Viongozi wa serikali ndio wapo wachache. Kuna rais, mawaziri na wengine. Kwa mimi ni rais, na ninapoondoka mimi ataingia rais mwingine. Na serikali ya Mapinduzi Zanzibar iko pale pale. Itakuwa na uongozi mpya, na mimi naamini. Na mimi nadhani na nafsi yangu, chama changu cha Mapinduzi kitaibuka mshindi na watapata uongozi wananchi wa CCM waliozoea. Mradi tu wananchi watulie, kila mtu akapigie kura yake, wachague wale wote ambao wamewekewa ili washinde, na serikali endelee kuongoza.
Nikiripoti, mimi ni Omar Ahmed Mcheju.